Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunapigia kurunzi upatikanaji wa chakula mwafaka kwa Waafrika wote licha ya changamoto za mabadiliko ya hewa. Baadaye Nigeria yaongeza muda wa kubadilisha sarafu za zamani na kutumia noti mpya. Tutakueleza kiini cha hatua hii na athari zake. Kisha Ghana inatarajiwa kuongeza viwango vya riba kwa mara nyingine tena ili kudhibiti mfumuko wa bei. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. So dakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Benki Kuu ya Nigeria imeongeza muda wa kubadilisha sarafu ya zamani ili kupata noti mpya. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili, benki hiyo imeongezea muda huo kwa siku 10, kumaanisha kuwa raia wa Nigeria sasa watakuwa na hadi Februari tarehe 10 kubadilisha noti za naira za 1000, 500 na 200. Benki Kuu ya Nigeria ilianza kutoa noti mpya mwezi uliopita, ilhali watu wengi wamelalama kuwa hawawezi kuzipata katika benki au mashine za ATM. Gavana wa benki hiyo Godwin Emefiele amesema nyongeza hiyo ya muda itatoa nafasi kwa watu walioko vijijini kubadilisha noti za zamani. Licha ya kuwa mzalishaji mkubwa wa mafuta, watu 8 kati ya 10 nchini Nigeria wanaishi, samahani, watu 4 kati ya 10 nchini Nigeria wanaishi katika umaskini na wamekosa elimu na pia miundombinu kama vile umeme, maji safi ya kunywa na mazingira safi. Hii ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Aidha, nchi hiyo inatarajiwa kushiriki uchaguzi mkuu mnamo Februari tarehe 25 mwaka huu. Sasa awali nimezungumza naye Dr. Musa Ali Mwamkonko ambaye ni mhadhiri katika idara ya uchumi katika chuo kikuu cha Dodoma. Nimeanza kwa kumuuliza uamuzi wa kubadilisha sarafu ya nchi yeyote ile hutokana na nini?
Uamuzi wa kubadilisha sarafu ya nchi unatokana na sababu nyingi, lakini kubwa ni mbili. Sababu ya kwanza ni kuwepo kwa fedha haramu katika nchi, kwa maana ya counterfeit currencies. Kama kwenye nchi kuna taasisi au watu wanaweza kutengeneza fedha kama ile fedha halali ambayo inatengenezwa na Benki Kuu, basi Benki Kuu inaweza kuchukua maamuzi ya kutengeneza sarafu mpya ili kutoa ile fedha ambayo ipo kwenye mzunguko, ambayo ni fedha tunasema ni counterfeit, ni fedha ambayo sio, haijatengenezwa na mamlaka husika, kwa maana ya Benki Kuu ya nchi husika. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nchi kupitia Benki Kuu yake inaweza ikatengeneza sarafu mpya kama nchi hiyo imekumbwa na majanga, yani recession, kwa maana uchumi wa nchi hiyo haufanyi vizuri. Sasa nchi inaweza ikaamua kuongeza fedha katika mzunguko. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inaweza kutengeneza noti au fedha mpya, lakini si kutengeneza mpya tu, lakini pia jambo hilo linaendana pia na kuongeza fedha katika mzunguko. Kwa hiyo kutakuwa na additional currency in the circulation.
Na daktari, Nigeria imeongeza muda wa kuruhusu wananchi kurudisha sarafu za zamani. Je, unadhani hii itasaidia au itaathiri malengo ya serikali?
Kama sababu ilikuwa ni kupunguza fedha ambazo zinatengenezwa na wananchi, fedha feki tunasema, basi kuongeza muda maana yake itaathiri vibaya malengo ya serikali, kama nia ilikuwa ni kupunguza zile fedha ambazo zinatengenezwa na wananchi, fedha feki. Lakini kama malengo yalikuwa yale mengine, kunusuru uchumi kutokana na hali mbaya, kama kuna recession katika nchi hiyo, basi jambo hilo la kuongeza muda, maana yake sasa unapozidi kuongeza muda inakuwa na madhara mabaya kwenye inakuwa na madhara, inakuwa na athari positive, inakuwa na athari chanya kwenye nchi, kwa sababu jambo hili la kama lengo hasa ni kuongeza tu fedha kwenye mzunguko, jambo hili linakuwa na madhara mabaya zaidi. Kama sababu kubwa ilikuwa tu ni kwa ajili ya kupunguza fedha ambazo ni zinatengenezwa na wananchi, hazitengenezwi na Benki Kuu ya nchi hiyo, jambo hilo litakuwa na halina madhara makubwa. Kwa hiyo jambo hilo litakuwa na faida kwa uchumi wa nchi hiyo. Lakini kama Lengo ni kuongeza tu mzunguko wa fedha kwenye nchi hiyo kutokana na majanga haya yaliyokumba dunia ikiwemo COVID-19. Jambo hili litakuwa na madhara, linaweza kuwa na madhara mabaya zaidi kwenye nchi hiyo, ikiwepo ni pamoja na kuongezeka kwa mfumuko wa bei, lakini pia nchi pia inaweza ikapata shida hii ya exchange rate. Unaweza ukafanya thamani ya shilingi itapungua sana ya nchi hiyo naira.
Tukiachana na hayo sasa, tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Tunisia ilishiriki upigaji kura katika awamu ya pili ya uchaguzi wa wabunge huku nchi hiyo ikikumbwa na matatizo ya kisiasa na kiuchumi. Awamu ya kwanza ya upigaji kura mnamo Disemba mwaka jana ilishuhudia 8% tu ya wapigaji kura wakishiriki. Wakati huu waliojitokeza pia walikuwa wachache na walikuwa 11%. Ghana iko tayari kuongezea viwango vyake vya riba ili kuzuia mfumuko wa bei na pia kustawisha sarafu yake. Benki Kuu ya nchi hiyo tayari imeongeza viwango vya riba maradufu tangu Novemba mwaka 2021 katika juhudi za kukabiliana na mfumuko mkubwa zaidi wa bei kuwahi kutokea katika muda wa miongo kadhaa. Na takriban watu 4,000 wanaokimbia mashambulizi ya wanamgambo nchini Burkina Faso wamevuka mpaka na kuingia kaskazini mashariki mwa Ghana. Awali Ghana ilikuwa imetuma polisi na wanajeshi zaidi katika maeneo yaliyo karibu na Burkina Faso ili kuzuia ghasia za wanamgambo wanaovuka mpaka. Serikali imeanza kutoa msaada kwa wakimbizi hao. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde upatikanaji wa chakula mwafaka kwa Waafrika wote licha ya changamoto za mabadiliko ya hewa. Je, Afrika inaweza kujilisha yenyewe? Ni swali ambalo limeulizwa kwa miongo mingi, lakini majibu ya kutosheleza bado hayajapatikana. Takriban watu milioni 278 hapa barani wanakisiwa kukabiliwa na njaa hivi sasa, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, hali ambayo imechochewa na ukame, ugonjwa wa korona na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Shirika la masuala ya kilimo la AGRA linakadiria kwamba Afrika hutumia takriban dola bilioni 55 kila mwaka kuagiza chakula kutoka nje, na idadi hii inaweza kuongezeka hadi dola milioni 110, yaani maradufu kufikia mwaka wa 2025. Hii ni licha ya kuwa bara hili lina maji na mchanga mzuri wenye rutuba ambao unaweza kuzalisha chakula mwafaka na cha kutosha. Sasa washiriki wa maendeleo walioshiriki katika kongamano la chakula nchini Senegal hivi karibuni waliahidi kutoa dola bilioni 30 kusaidia bara hili kujikwamua katika sekta hii. Lakini je, hii itatosha? Sasa tupate kauli ya mmoja wa wataalam walioshiriki mkutano huo.
Africa is in the eye of the storm of the food.
Bara la Afrika iko katika hatari kubwa ya ukosefu wa chakula duniani. Ulimwenguni watu milioni 828 wako katika hatari ya njaa, lakini theluthi moja kati yao wako hapa Afrika. Hali hii imesababishwa na mgogoro wa Ukraine, mfumuko wa bei za bidhaa, mzigo wa madeni na pia mabadiliko ya tabia nchi. 9 kati ya mataifa 10 yaliyo hatarini zaidi kufuatia mabadiliko ya tabia nchi yamo barani Afrika. Mkutano huu unajaribu kushughulikia dharura hizi nyingi, ikiwemo shida ya chakula, madeni na hali ya hewa. Kuna mengi ya kuangazia hapa, lakini tunachohitaji ni matokeo madhubuti. Mikutano aina hii ni muhimu kama njia ya kuleta msukumo wa hatua kuchukuliwa. Tumeona hapa marais kadhaa wakikutana na washirika wa maendeleo na sekta ya binafsi wakiweka mikataba thabiti mezani. Na hiyo ndiyo matarajio ya mkutano huu, ili kuweza kupata makubaliano madhubuti, ufadhili wa kutosha na mwishowe chakula mezani.
Tukiachana na hayo, bondia Mtanzania Karim Mandonga maarufu kama Mandonga Mtu Kazi anafahamika kwa kupigwa nchini kwao na kumpiga bondia wa nchi jirani ya Kenya kwa knockout, na hivyo kutoa funzo kubwa la jinsi ya kutoa hamasa katika mchezo wa ngumi uliokosa hamasa katika miaka ya hivi karibuni. Mandonga amekuwa akishiriki mapambano mfululizo bila kupumzika, hali iliyoibua taharuki kwa wanafamilia na wataalamu wa afya. Sasa mwandishi wa BBC Frank Mavura amemtembelea nyumbani kwake Morogoro nchini Tanzania.
Ataka anapigwa, anataka anapigwa.
Ni bondia wa Kitanzania Karim Khalid Said maarufu kama Mandonga Mtu Kazi, aliyejizolea umaarufu miaka ya hivi karibuni kutokana na mbwembwe zake kabla ya mapambano, akitaja aina za ngumi anazompiga mpinzani wake.
Ndio ige ni ngumi inayokata kona. Ukienda kushoto inakufuata, ukienda kulia inakufuata. Unaenda dukani kununua vocha, iko mgongoni hiyo. Hiyo ngumi ikitumwa kama parapanda vile.
Ni bondia wa muda mrefu, lakini baada ya kuingia rasmi ulingoni akaja na mbinu iliyompa umaarufu mkubwa na kumwongezea soko Afrika Mashariki, ambapo alishiriki pambano la hivi karibuni na Daniel Wanyonyi pale nchini Kenya na kumpiga technical knockout, ambapo likawa ni pambano la tatu mfululizo kushinda baada ya kupigana mara 8, akishinda mara 4, akipigwa mara 3 na kutoka suluhu pambano moja tangu mwaka 2015.
Bondia ukiwa unakula vizuri, unalala vizuri, unafanya mazoezi kwa wakati, unatakiwa upigane kila siku ya Mungu.
Sasa ni nini kimempelekea kutaka kushiriki mapambano kila siku?
Nilikuwa tayari naishi maisha ya kubahatisha, ni mbabaishaji tu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nguvu zangu ndo zinaruhusu sasa hivi, utaniambia kwamba kila siku napambana, labda inaweza ikawa na madhara au inaweza kaathirika. Ni vitu ambavyo katika moyo wangu siwezi kuviamini, kwa sababu hii focus yote inatokana na Mwenyezi Mungu. Mungu akisema bwana leo hamna kitu cha kufanyika, hamna kweli. Na ikawa kwamba kisaikolojia wewe uko sawa, bwana pambana mwanangu, kwa sababu nguvu nafikia wakati zinakwisha. Na haya mapambano unaosikia unaambiwa sasa kuna pambano, kuna pambano, inafikia wakati hamna rafiki, hamna mwema akupa pambano hilo. Unakaa unaanza kupapasa, da yule mwana alikuwa ananikubaliki, leo nani ananikubaliki, wote wamenikimbia. Ndio maisha jinsi yalivyo.
Kuna baadhi wanaona huenda afya yake haitamruhusu kuendelea.
Ushauri wangu sasa hivi akae bwana, kuna pambano lichukue japo hata mwezi, hata miezi miwili, hata miezi mitatu, umeona kurudisha nguvu.
Pale kuna matokeo matatu kwenye ulingo: unaweza ukashinda, unaweza ukashindwa, unaweza ukasuluhu. Sasa mazuri zaidi, bora ushinde au usuluhu, lakini sio upigwe.
Hivi anavyoenda kupambana, maana anaenda vitani. Kwa hiyo sasa yote atakayotokea ndio hayo hayo mbele yake. Yuko tayari na maana yakubaliana na hayo.
Wataalamu wanaonya juu ya kushiriki ngumi kila uchwao.
Ubongo bwana ndio kama motherboard kwenye electronic. Kila kitu kinapelekewa taarifa, kina nani kinarudishwa, kinapelekewa taarifa. Na binadamu tunasemaga amekufa, tunasema amekufa kama ubongo umekufa. Ukiwa una mapambano 20, 20 na ngapi, maana yake umejiongezea exposure na risk ya kuenda up na hiyo kitu ni kubwa.
Anajizolea mashabiki wengi, mmoja wao akiwa ni mwanaye wa kiume.
Katika watoto zangu wote, japo wote wanaitwa Mandonga Mtu Kazi, ila huyu Sharifu ndo anakuwa mtu kazi kwa sababu ameonyesha matumaini yeye mwenyewe na ameanza kupambana yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi kutoka Nairobi, zawadi yake nilomchukulia, nimemnunulia glove na clip bandage nimemletea. Sharifu, shika maduda yako.
Frank Mavura, BBC, Morogoro, Tanzania.
Mimi ni Peter Mwangangi, kwa heri.